Uhali gani mtazamaji wa Lumen Television, karibu kwenye dondoo za magazeti ya leo tarehe 10 Machi 2023. Mtazamaji, unaweza kufuatilia matangazo haya kupitia kingamuzi chako cha Star Times nambari 317, lakini kwenye mitandao ya kijamii YouTube kama Lumen Online TV, Instagram pamoja na Facebook kama Lumen TV TZ. Mimi ni Sara Navarana, lakini nitakuwa na mwenzangu hapa Vanliko Kanyamala.
Ndio.
Habari yako?
Salama tu. Kwema.
Kwema kabisa, tumeamka poa.
Ha.
Ni siku nyingine ya tarehe ya 10 mwezi wa 3.
Mm.
Na naona umeshika magazeti hapo, unataka kutuambia nini leo kwenye magazeti?
Mm. Kwenye magazeti kuna mengi sana. Mwananchi leo wanasema kwamba maridhiano Chadema CCM gumzo. Viongozi wastaafu wanasiasa wakongwe nchini wasema haijawahi kutokea. ACT Wazalendo CUF wakoleza moto. Askofu Bagonza ashauri wahifadhina wasipuzwe. Na habari picha hapa tunaona hao viongozi, na habari kuu ukitaka kujua kiundani zaidi ni ukurasa wa 2 hadi wa 3 katika gazeti la Mwananchi. Lakini msafara wazito wapokewa na DC. Habari picha hapa tunaona watu hapa ni wapo katika msafara. Lakini habari nyingine inasema pressure chanzo kifo cha Sheikh. Habari kuu unaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Dr. Lwaitama aidai mamlaka zilikengeuka. Zilikengeuka kivipi? Jipatie gazeti lako la Mwananchi katika ukurasa wa 5 ndipo utajua kiundani zaidi. CCM yataka mfuko kufidia wananchi, wabunge wa neno. Nena kivipi? Habari kuu utaipata katika ukurasa wa 4. Lakini Tanzania yazindua rasmi uzalishaji barakoa za N95. Habari kuu unaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Lakini jasiri ya NMB yaingia soko la mitaji Ulaya. Habari kuu unaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi.
Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, habari iliyopewa kipaumbele hapa inasema Marekani ya wasifu Rais Samia na Mbowe, asema ni mfano wa siasa bila uhasama. Habari hizo katika gazeti la Habari Leo. Lakini saba mbaroni wizi ya saruji mifuko 390 SGR, gwiji la Habari Leo Tanzania. Lakini serikali yapongezwa kuamua kuuza Tanzanite iuzwe Marerani, habari katika ukurasa wa 7. JWTZ yatangaza ajira kwa waliopitia JKT, habari hiyo mtazamaji unapata katika ukurasa wa 3.
Ndio.
Meli ya Ufaransa yatua na watalii 125, habari katika ukurasa wa 18. Lakini benki ya NMB yaingia soko la mtaji Ulaya, habari katika ukurasa wa 18. Dr. Mpango azinadi fursa uwekezaji viwanda madini, habari hiyo katika ukurasa wa 3. Serikali yaonya urasimu kwa wawekezaji, habari hiyo unapata katika ukurasa wa 3. Huku CCM kuwaweka kitimoto mawaziri watano, yatoa agizo NFRA yataka sensa ya mifugo. Lakini Mdee na wenzake wa mbana Dr. Lwaitama, habari katika ukurasa wa 2. Habari picha pale inaonyesha mke wa rais wa Zanzibar ambaye pia ni mwenyekiti wa taasisi ya Zanzibar Maisha Bora Foundation, Mariam Mwinyi akipokea mfano ya hundi ya shilingi milioni 20 kutoka kwa naibu kamishna wa mamlaka ya usimamizi wa bima Tanzania TIRA Khadija Isa, zilizotolewa na taasisi hiyo katika kongamano la siku ya wanawake duniani lililofanyika Mkwajuni jijini Unguja juzi. Habari hiyo katika gazeti la Habari Leo.
Habari Leo michezo na burudani unasema kwamba Nabi ni ishara njema. Ishara ipi? Jipatie gazeti lako la Habari Leo michezo na burudani ndipo utajua kiundani zaidi. Lakini Robertinho kunoa makali kwa Mtibwa. Huyu ni kocha wa Simba Sports Club. Anakuambia ananoa makali wakikutana na Mtibwa. Lakini KMC yaibuka kwa Kagera. KMC yaibukia kwa Kagera baada ya kuchapwa vipigo vingi, lakini sasa wameibuka na wao, wametunisha mbavu zao kwamba na sisi tunaweza. Lakini katika habari za burudani tunaona kwamba TID asiyemheshimu ana wivu, asiyemheshimu ana wivu. Na habari kuu unaipata katika ukurasa wa 23 wa gazeti la Habari Leo michezo na burudani.
Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, habari mpya hapa inasema historia mpya, DC wa Mkuranga mpokea Zitto Kabwe akielekea Ikwiriri kufanya mikutano, amesema maridhiano yataifikisha nchi katika asali na maziwa. Habari hiyo unapata katika ukurasa wa 16. January Makamba kufungua kongamano wadau wa gesi ya LPG Africa, habari katika ukurasa wa 4. Lakini JWTZ yatangaza nafasi za ajira, habari katika ukurasa wa 4. Rais wa Sudani Kusini amfukuza kazi waziri wa mambo ya nje, habari katika ukurasa wa 19. Patashika sasa yaanza kesi ya wabunge 19 wa Chadema. Habari hiyo mtazamaji unapata katika ukurasa wa 4. Wananchi kata ya Uyui wamwangukia Rais Samia, habari katika ukurasa wa 4. Askofu anasema Rais Samia ametuletea heshima, habari katika ukurasa wa 4. Gazeti la Majira makala maalum iko pale, Rais Samia alivyoandika historia za siasa Tanzania kwa miaka miwili, habari katika ukurasa wa 9, wa 10 na wa 11 gazeti la Majira.
Nikifunua kurasa za nyuma za gazeti la Majira michezo na burudani, anasema Yanga yamshukuru Rais Samia kuwapa nguvu CAF. Nakwambia hivyo Yanga. Lakini habari nyingine inasema Simba alama 3 za Horoya lazima. Klabu ya Simba yo inasema kwamba alama 3 kwa Horoya. Jipatie gazeti lako la Majira michezo na burudani, utajua kiundani zaidi.
Mtazamaji, gazeti la Uhuru Vijijini, habari kubwa hapa inasema Rais Samia atoa somo, habari katika ukurasa wa 2. Lakini hatutawavumilia wanaokwamisha utekelezaji ilani ya CCM, Dr. Dwima anasema hivyo. JWTZ yatangaza nafasi huku ikitoa onyo kwa matapeli, habari katika ukurasa wa 3 kwamba nafasi zimetolewa JWTZ, lakini mkumbuke kuangalia matapeli.
Ndio.
Ustawi jamii Pwani wapokea migogoro ya ndoa 689. Habari hiyo, mkoa wa Pwani kupitia madawati ya ustawi wa jamii na maendeleo ya utoaji huduma za kijinsia katika halmashauri umepokea migogoro ya ndoa 689, matunzo 908 na migogoro inayohusu watoto wa nje ya ndoa 973 katika kipindi cha Julai hadi Disemba 2022. Kufuatia migogoro na mashauri hayo ndani ya jamii, mwakilishi mkuu wa mkoa wa Pwani ameyasema hayo kupigania haki za mwanamke. Habari katika ukurasa wa 7 gazeti la Uhuru. Chongolo aweka historia ya kulala nyumbani kwa mwenyekiti wa shina. Kuliko alale gesti, ameamua alale nyumbani. Ni kama unapokea mgeni sasa.
Kama hiki.
Na habari picha inaonyesha pale katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Daniel Chongolo akiwa na baadhi ya wanachama wa CCM nyumbani kwa mwenyekiti wa shina namba 35 tawi la Njiro kata ya Orkesmenti Abduli Mwanyahamisi, ambako alilala nyumbani kwa balozi huyo ikiwa ni sehemu ya chama kushuka kwa wanachama.
Sawa sawa.
Habari hiyo unapata gazeti la Uhuru.
Lakini katika kurasa za nyuma kabisa Uhuru michezo na burudani unasema kwamba Nabi aanika siri ya ushindi. Huku anasema kwamba habari picha tunamuona kocha Nasri Nabi, kocha wa Young Africa, zikimuonyesha hapa. Lakini Yanga Simba mchongo huu hapa. Mchongo upi? Jipatie gazeti lako la Uhuru michezo na burudani, ndipo utajua kiundani zaidi. Lakini Robertinho aitaja Mtibwa Sugar, aitaja kivipi? Jipatie gazeti lako la Ukweli Daima katika kurasa za nyuma kabisa za michezo na burudani. Lakini Mbappe ageukia ligi kuu, ageukia kivipi? Striker wa Paris Saint-Germain Kylian Mbappe amesema kutolewa katika michuano ya ligi ya mabingwa Ulaya. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 22 wa gazeti la Uhuru. Ukweli Daima nakwambia rekodi ya Simba inashika nafasi ya pili katika msimamo wa kundi C kwa pointi 6. Ndio hivyo nahitimisha na gazeti langu la Uhuru michezo na burudani zaidi. Lakini nikimalizia na gazeti la Mwanaspoti hapa wanasemaje? Wanasema kwamba tumepenya hivi ramani ya Simba Yanga robo finali. Lakini hapa tunasema Robertinho pira biriani linakuja. Huyo ni kocha wa Simba. Lakini Simba Yanga wagonga kwa Diakite. Wagonga vipi? Ni ule winga Teleza wa Bamako, Nabi ateta naye. Ateta naye kivipi? Jipatie ujue kiundani zaidi katika Mwanasport. Riadha sasa kazi imeanza. Lakini ratiba ya TPL Mbeya City dhidi ya Ruvu Shooting leo Ijumaa saa 10 kamili za jioni. Lakini Ten Hag Bruno fresh tu. Fresh kivipi? Gazeti lako la Mwanasport utajua mengi zaidi. Lakini hapa tunaona kuna ratiba hapa. Kwambia ijayo hiyo ya Kafu Machi 18 Simba dhidi ya Horoya, huku Machi 19 anasema Yanga dhidi ya USC Monastir. Hitimisha na gazeti langu la Mwanaspoti katika siku hii ya leo ya tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka 2023. Kwako Sara Navarana.
Asante sana na mtazamaji, tumehitimisha hivyo magazeti ya leo tarehe 10 Machi 2023. Unaweza kufuatilia matangazo haya kupitia kingamuzi chako cha Star Times nambari 317 kwenye mitandao ya kijamii YouTube kama Lumen Online TV, Instagram pamoja na Facebook kama Lumen TV TZ. Mimi ni Sara Navarana, nilikuwa na Vanliko Kanyamala. Mtazamaji, endelea kufuatilia vipindi vyetu.